Wadau mbalimbali wameendelea kutoa vifaa kwa ajili ya kusaidia mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya korona, ambapo wachimbaji madini kutoka tawi la Makongorosi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wameikabidhi serikali vifaa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3. Mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Mhandisi Maryprisca Mahundi, amepokea vifaa hivyo ofisini kwake na huu ni wito wake kwa wadau.
Kipekee kabisa kwanza nipende kumshukuru Mungu ambaye anatuwezesha tunaendelea kufanya shughuli zetu, lakini kipekee pia nipende kuwashukuru uongozi wa Mberema kutoka tawi la Makongorosi ambao jioni ya leo wameweza kufika hapa kwenye ofisi yangu ya mkoa wa wilaya Chunya maalum kabisa kusapoti juhudi za serikali, juhudi za Mheshimiwa Rais, namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kuendelea kutupa nguvu, kutupa ujasiri wa kuona kwamba tunapambana na hili janga la korona. Tunafahamu wote kabisa kwamba kwa sasa maambukizi ya korona yameweza kushuka kabisa, lakini bado yapo kwa uchache ambayo tunaendelea kupambana nayo. Tunaendelea kuona kwamba tunashirikiana na wenzetu wa idara ya afya, Chunya iendelee kubaki salama. Kwa hiyo mimi nipende tu kuwashukuru viongozi wa tawi la Makongorosi ambao mmeongozana na mwenyekiti wenu wa wilaya. Kitu ambacho mmekifanya ni kitu muhimu na chenye thamani kubwa sana. Hivi vifaa vya kudhibiti maambukizi ya korona vitaendelea kuhitajika kwenye vituo vyetu vya afya. Kwenye kituo kile pale senta ile ambayo tulikuwa tumeitenga, tunamshukuru Mungu tuliweza kupata vifaa vingine vilikwenda pale. Kwa hiyo nikiwa kama mkuu wa wilaya, vifaa hivi mlivyovileta tunashukuru, tutavielekeza sasa kwenye vituo vyetu vya afya upande huu wa Kipembawe. Tutapeleka kwenye kituo cha afya cha Makongorosi, lakini vile vile tuna kituo cha afya cha Lupa ambako population bado pia ni kubwa, na ugonjwa huu tunatakiwa kuangalia namna gani maeneo yale ambayo wenzetu wa kutoa huduma za afya wanaelemewa na wahitaji wa wagonjwa ambao wanawahitaji huduma hii ya afya. Kwa hiyo hivi vifaa havijachelewa, vimekuja wakati ambapo shughuli za udhibiti zinaendelea. Kwa hiyo mimi niseme tu asante sana kwa ninyi kujichangisha zaidi ya shilingi milioni 3. Ni fedha ambayo kwa hakika ina mchango mkubwa kwenye shughuli zetu za kiserikali, shughuli za kimaendeleo, kwa sababu tunafahamu fika afya ndio msingi wa shughuli zote za kimaendeleo. Kwa ninyi kuwa sehemu, mmekuwa sehemu mara nyingi ya uchangiaji wa shughuli za maendeleo kwenye wilaya, lakini kwa kuliona hili pia binafsi ninawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, lakini vile vile ninawashukuru zaidi kwa watendaji wa afya. DMO tunamwona yuko hapa, amefurahi, anavipokea kwa mikono yote miwili, na tunaahidi vitakwenda kutumika kadiri ya matumizi inavyopaswa. Lengo ni kuona kwamba wenzetu wanaotoa huduma za afya tunawajali, wanakuwa wanaweza kujilinda, kwa sababu hawa wanaofanya shughuli kwenye vituo vya afya wao ndo wanaokutana na wale wagonjwa mara kwa mara, na wao ndo wapo kwenye riski kubwa. Kwa hiyo tunapowapelekea hivi vitendea kazi, kwanza tunawatia moyo, wanaona kwamba jamii ina support, jamii inathamini shughuli ambayo wanatufanyia sisi wananchi.
Kwa upande wake, mganga mkuu wilaya ya Chunya Felista Kisandu, mbali ya kushukuru kupokea vifaa hivyo, ameomba wadau kuendelea kuchangia.
Kwa majina naitwa Dr. Felista Kisandu, ndiye mganga mkuu wa wilaya ya Chunya. Kipekee napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana kwenu nyinyi wanachama wa Mberema tawi la Makongorosi, na kwa niaba ya idara ya afya tunapenda kushukuru sana kwa hivi mlivyotuletea vifaa vya kuhudumia wagonjwa wetu endapo watatokea, lakini kwa ajili ya kujikinga zaidi. Tunasema asante sana kwa sababu yani mmetusaidia na mmeisaidia serikali katika kupambana na hili janga la corona, kwa sababu kwa kutumia vifaa hivi tutakuwa tuna uwezo wa kupima wagonjwa wetu pale getini, kwenye mageti ya hospitali au vituo vyetu vya afya. Tutatumia hizo sanitizer kwa ajili ya kujiandaa na kuhudumia wagonjwa wetu. Tunapenda kuwashukuru sana, na kama alivyosema mkuu wa wilaya, sitapenda kuongeza mengi, tutakwenda kuyafanyia kazi hasa eneo la Kipembawe ambako tulikuwa bado hatujafikisha Kuwasaidia wenzetu wanaofanya kazi katika hivyo vituo vya afya ambavyo wanahudumia. Japo mpaka sasa hivi kweli tulivyosema kwa wilaya hatujapata mgonjwa wala mhisiwa katika wilaya yetu. Tunampenda kumshukuru sana Mungu, na Mungu awabariki sana wanambelema kwa kile mlichokitoa. Tunaenda kuwahamasisha zaidi wenzenu ambao mmesema mko magrupu matatu, watu matawi manne, labda kama alivyosema mkuu wa wilaya kwamba msilete vitu vya kufanana. Kuna mapungufu ya ndoo, kuna mapungufu ya vifaa vya usafi katika kuwahudumia, labda wale wengine watuletee vifaa vingine badala ya hivi ambavyo mmevileta leo nyinyi, tena vya gharama kubwa. Asanteni sana, mlipotoa ni pakubwa sana. Mungu awabariki.
Jina naitwa Silon Mbalawata, mchimbaji Makongolosi na ni mjumbe katika tawi la Mbelema Makongolosi. Sisi tumeongozana katibu, mwenyekiti wa tawi na katibu wa tawi na mwenyekiti wa wilaya. Lakini kwa maelezo kabisa ataanza kueleza mwenyekiti wa wachimbaji wa wilaya.
Kwa majina naitwa George Katabi Mtasha. Mimi ni mwenyekiti wa wachimbaji wilaya ya Chunya. Tuko hapa leo kuunga mkono nguvu za serikali yetu ya awamu ya tano kwa mapambano ya virusi vya korona. Hivyo na sisi tumeona kwamba tuchangie nguvu kidogo pale tunapoweza, na sisi tuonyeshe kuisaidia serikali ya wilaya yetu, na ndio maana tumeleta hivi vifaa kwa ajili ya kumkabidhi Mheshimiwa DC kama mchango wa wachimbaji wilaya ya Chunya. Hili ni tawi moja, lakini tuna matawi mane. Tawi moja la Makongorosi, mwenyekiti wake ndio huyu mama. Akina mama wanaweza hata bila kuwezeshwa, ndio maana ameamua kwamba yeye ameshafanikisha, na mimi nikamuomba tuje tukabidhi vifaa hivi kwa Mheshimiwa DC. Kwa hiyo hizi ni nguvu za wachimbaji wa wilaya ya Chunya kwa ajili ya kuiunga mkono serikali yao ya awamu ya tano.
Huseni ni mwenyekiti wa Mbelema wa tawi la Makongorosi. Vifaa hivi vimetokana na wadau wangu wa Makongorosi, hivyo niliweza kuwashawishi na wakanielewa. Nashukuru Mungu, japo tumechelewa, lakini najua kwa vifaa hivi ninavyovikabidhi leo nikiwa kama mwenyekiti wa Mbelema Makongorosi, najua vinaweza vikasaidia. Japo Mwenyezi Mungu katusaidia, korona imeisha, lakini bado vinatumika. Kwa hiyo tunapenda tumkabidhi mkuu wa wilaya kwa vifaa hivi ambavyo vinaweza vikawasaidia wagonjwa mbalimbali. Hivyo napenda nikabidhishe.
Naitwa David Mwandolela, ni katibu wa wachimbaji Makongorosi, tawi la Makongorosi. Kwa hiyo sisi kama wachimbaji wa Makongorosi, baada ya kuhamasishwa, tumeona ni bora kabisa tuungane na serikali yetu kugombana na janga hili la corona, na ndio maana tumehamasishana wote, tumehamasishana na wenzetu, tumechanga angalau hela kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini tumefanikisha kununua hivi vichache ambavyo leo tumevileta kwa Mheshimiwa DC.
Na sisi tumefarijika kwa sababu ulikuwa na uwezo kwamba serikali yangu ina uwezo wa kuweza kununua vitu kama hivi, lakini tunaona na wewe umetusamini, umesamini na mchango wetu. Tuwashukuru na wenzetu waandishi wa habari, wameacha shughuli zao kule, lakini wametusamini na wao kufika huku wilayani kwetu Chunya. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zangu, lakini msivunjike moyo, na kesho kesho kutwa tutawaita. Wamezungumza mganga mkuu hapa kwamba tunahitaji ndoo, lakini tunaweza tena tukakaa, maana Makongolosi mkikaa mkijadili jambo huwa wanalipokea vizuri sana. Angalau msuguano huwa kidogo kidogo wa kawaida mnapoishi. Unaweza ukakuta siku nyingine tena tunawahitaji kwa ajili ya kuja kukabidhi hizo ndoo wanazosema kuna upungufu.